Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili kama ambavyo umeelezwa katika sehemu ya utangulizi, tumekuwa tukifanya miaka 8 sasa. Huu ni msimu wa 8, na kama unavyofahamu mwasisi wake ni Dr. Damas Daniel Ndumbaro, mbunge wa Songea mjini na waziri wa Katiba na Sheria. Wakati tamasha hili linaanza, watu hawakuwa wakijua malengo ya tamasha hili, lakini kadiri miaka inavyokwenda tumeshuhudia kwamba tamasha hili limekuwa kichocheo kikubwa cha ukuaji wa sanaa za utamaduni katika mkoa wetu, katika wilaya yetu, lakini pia tumeshuhudia tamasha hili likichangia shughuli za ukuaji wa uchumi kwa vikundi mbalimbali na wananchi mmoja mmoja ambao wanakuja kuonyesha shughuli wanazozifanya, bidhaa wanazozizalisha, na wakati huo huo kuziuza, lakini kupata masoko mpaka yale ambayo yanapatikana nje ya mkoa wa Ruvuma na wakati mwingine nje ya nchi. Kwa hiyo sisi wana Ruvuma kwa ujumla tunathamini sana uwepo wa tamasha hili ambalo linafanyika kila mwaka. Tamasha hili pia limekuwa sehemu ya kuutangaza mkoa wa Ruvuma na kutangaza utajiri wa sanaa uliopo, lakini hata wakati mwingine vivutio mbalimbali vya utalii pamoja na fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kuwaalika wawekezaji pamoja na taasisi zinazofanya biashara ya utalii na kuwaeleza kwamba mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao una utajiri mkubwa wa vivutio vya utalii ambavyo kila atakayetembelea atavifurahia. Lakini kama hiyo haitoshi, sisi ni mkoa wa kilimo. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi sana za kufanya shughuli za uzalishaji, lakini pia za usindikaji wa mazao mbalimbali. Tunayo ardhi ya kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wanaotusikiliza waweze kuja Ruvuma. Ruvuma sasa inavuma kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawakaribisha wengine waweze kuja ili hatimaye tuweze kufanya mkoa wetu uendelee kuvuma na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Ndugu washiriki wa tamasha hili, niruhusu nimshukuru kwa moyo wa dhati na nipongeze Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wenu na waziri wa Katiba na Sheria, kwa maono na jitihada za kuasisi tamasha hili na kuhakikisha linaendelea kuwepo. Hongera sana sana Mheshimiwa Ndumbaro. Nitoe wito kwa viongozi na wadau katika mikoa mingine kuiga mfano huu ili tuweze kuhakikisha kwamba matamasha kama haya yanaendelea kote nchini. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wa mkoa huu, jinsi ambavyo mmetueleza kwamba sasa mko msimu wa 8 wa tamasha hili, nitoe rai muendelee kuunga mkono tamasha hili la Majimaji Selebuka kwa sababu linaibua vipaji, lakini pia linaburudisha, linawaweka wanamkoa wa Ruvuma pamoja ili kuweza kukumbusha utamaduni wenu, lakini kuwarithisha pia utamaduni ule mzuri kwa vizazi vyetu. Mheshimiwa Ndumbaro, tunakupongeza sisi kwa niaba ya wizara, tunakupongeza sana sana sana. Mwakilishi wa mkoa na timu yako na mkuu wa mkoa pia, waheshimiwa madiwani, wenyeviti na wakurugenzi, watendaji, viongozi wetu wa chama tuwapongeze. Nimeona ushirikiano mlionao katika mkoa wenu kwa wabunge na viongozi wa serikali. Jambo hili ni jambo la kuenziwa, jambo hili linatia moyo Mheshimiwa Rais kwamba wale wasaidizi wake kwenye mkoa wa Ruvuma wanaongea lugha moja, na mimi ni shuhuda, nitaendelea kushuhudia kwamba Mheshimiwa Waziri Anashirikiana na ninyi, lakini Wanaruvuma mnaongea lugha moja katika kuleta maendeleo ya Wanaruvuma. Hongereni sana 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 ndugu zangu. Ndugu washiriki wa tamasha hili, wizara yetu imefanya jitihada mbalimbali za kukuza na kuendeleza na kulinda utamaduni. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023, wizara imejiwekea vipaumbele mahususi ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mfuko wa utamaduni wa sanaa wenye lengo la kuwanufaisha wadau wa sekta hizi, kuendesha tamasha la utamaduni la kitaifa ambalo kwa mara ya kwanza limefanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 Julai 2022, na naamini pia na ninyi mmeshiriki ndugu zangu wa Ruvuma. Wizara imekamilisha pia uchapishaji wa kitabu cha mwongozo wa maadili, na kwa sasa tupo kwenye hatua ya kuwa tunakusanya mijadala mbalimbali na maoni mbalimbali ya kitaifa kuhusu maadili ya Mtanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, wizara yetu imeendelea na kuratibu tamasha la kitaifa. Ninyi mna hili la Ruvuma la Majimaji Selebuka, lakini pia mmeona tulipokuwa pale Dar es Salaam, Mheshimiwa Ndumbaro pia alishiriki, tumpigie makofi waziri wetu. Mmeona jinsi ambavyo mikoa mbalimbali imeshiriki, na sisi tuendelee kutoa rai kwamba kupitia matamasha haya, ndugu zangu wana Ruvuma, muhakikishe mnatupatia watu wazuri na vikundi vizuri ambavyo vitawakilisha mwakani wakati tukiendelea na tamasha la taifa. Na niwajulishe tu kuwa Mheshimiwa Rais ametupa kazi kubwa kuhakikisha pia tunakuja na mwongozo wa maadili wa taifa letu. Nafahamu kwa kiasi kikubwa sasa kumekuwa na mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Wizara yetu tunakusanya maoni kama nilivyosema hapo awali kwamba ni mambo gani ya kufanya na mambo gani kufanya.
ambayo hayapaswi
Kwa hiyo kupitia tamasha hili pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwakilishi wake na wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyeviti pamoja na watendaji, madiwani wenzangu na watendaji wa serikali, niwaombe tuendelee kupeana ushirikiano ili maoni yatakapotolewa na ninyi pia muweze kutoa maoni, tuje na mwongozo ambao taifa letu utakapokwenda kutekelezwa tunaongea lugha moja. Mheshimiwa Rais hafurahishwi na mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Tuna kazi ya kuwalea vijana wetu kupitia matamasha haya, tuna kazi ya kuwakumbusha tulikotoka, tulipo, lakini tuna kazi ya kuwakumbusha mila zile nzuri kwa ajili ya taifa letu na vijana wetu, lakini pia mavazi na vyakula pia vya kiasili vile ambavyo vina umuhimu na taifa letu. Kwa hiyo mwongozo huu utakapotoka, ninaamini maafisa maendeleo pamoja na maafisa utamaduni katika wilaya, katika mikoa yetu tutakwenda kusimamia ili kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanakumbuka mila zetu zile njema, lakini pia wanakumbuka maadili ya taifa letu. Baba wa Taifa alipounganisha taifa letu na viongozi waasisi wa taifa letu, miongoni mwa vitu ambavyo wamesisitiza na kuvizingatia ni maadili na utamaduni wa taifa letu. Na Baba wa Taifa aliwahi kusema taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati tunaendelea na tamasha hili pia kubwa ni kusisitiza maadili ya taifa letu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu pia.